Bana, usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa tuzo za BET Awards mwaka 2021 na Tanzania mtu pekee ambaye alituwakilisha alikuwa ni Diamond Platnumz Simba Dangote Baba Lao.
Ndio.
Ndo mtu ambaye alikuwa mwakilishi katika upande wa Swahili Nation wanakuambia, au sio?
Yeah, bwana watu walikuwa na nani sana yani. Watu walikuwa na yani, kuna watu walikuwa wanaamini atachukua, kuna watu wengine hata alikuwa kabisa yani hawana ile nini ile yani hawana ile yani kwamba Diamond atachukua kweli ama nini.
Lakini hata kwa hatua ambayo amefika ni hatua nzuri sana.
Lakini sana nzuri sana kwa sababu katuwakilisha vyema, kwa sababu ukiangalia sasa hivi ni msanii pekee ambaye ametuwakilisha kule. Ni kitu ambacho kwa Watanzania kidogo tunaweza tukajivunia sana. Yeah.
Yeah. Ukiangalia Diamond kipindi kabla anatangazwa kwenye nomination, watu walikuwa wanaona ile nguvu kubwa ambayo alikuwa anapewa na mashabiki kwenye platform tofauti tofauti za BET.
Ndio.
Ukiingia kwenye Twitter, ukiingia kwenye Instagram na page nyingine nyingine ambazo wanazitumia BET Awards, watu walikuwa wanaiona nguvu kubwa ambayo alikuwa anapewa Diamond na support na mashabiki.
Ndio. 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 Yeah. Ndio. Ndio.
Watu wengi wakampa nafasi kubwa sana Diamond kutokana na mashabiki wengi kwenda kumsupport kwenye peji zile za BET.
Ndio. Yeah.
Lakini kuna kitu kimoja mimi niliwahi kukizungumza, nikwambia kwamba kama Diamond itakuwa kama BET itakuwa wanaangalia hizi comment na hizi like na hizi tag ambazo watu wanaenda kufanya, Diamond ndio mshindi.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Lakini kama kuna kitu kingine tofauti na hivyo, basi Diamond hawezi kushinda. Kwa sababu gani nikasema hivyo?
Ndio.
Kwa sababu ya kwamba Burna Boy ametengeneza album mbili ambazo ni bora, album mbili ambazo zimechukua tuzo kubwa duniani.
Ndio. Yeah.
Na Burna Boy kwa sasa hivi ni mmoja kati ya msanii ambaye anapata nafasi kubwa sana ya kusikilizwa Marekani. Yaani Marekani sasa hivi Burna Boy kwa wasanii wa Afrika, yeye ni msanii ambaye anapata airtime kubwa sana.
Ndio, ndio.
Tumeona hata wasanii wakubwa wa Marekani, hata albamu yake ambayo ya mwisho kutoa imetengenezwa na mmoja kati ya msanii mkubwa na nguli ambaye amesimamia mchongo mzima, P Diddy.
Ndio. Yeah.
Lakini tunakuja kuona kwamba Diamond anaingia mule ndani, anaenda kushindana na Burna Boy Wizkid.
Ndio, ndio. Yeah.
Hii mzee ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa kwanza kwa Platnumz.
Kikubwa sana.
Lakini sisi Tanzania tulitegemea ushindi, lakini kushinda kwa mtu ambaye amefanya vitu ambavyo ni vikubwa, album bora, Marekani sasa hivi wanamsikiliza.
Yeah. Ndio. Kwa kweli uko sahihi kwamba Watanzania wengi walikuwa na comment sana. Umeona? Tukiangalia page ya nani ya tukiangalia page kule ya BET walikuwa na comment sana Watanzania. Lakini tukirudi kwa kuangalia, je, Watanzania sawa walikuwa na comment. Je, ni nchi gani nyingine ambao walikuwa wanampa power sana Diamond Platnumz? Umeona? Inaweza ikawa labda sisi Watanzania tulikuwa tunaona kama kuna nguvu kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Lakini je, kwa nchi zingine? Kwa sababu wale pale wanachokiangalia, wanaangalia in general zaidi, in viral zaidi. Ukiangalia Burna Boy sasa hivi ni msanii ambaye ana hiti sana Afrika. Inaweza ikawa sisi Tanzania hapa tulikuwa tunamsupport sana Diamond Platnumz, lakini Nigeria walikuwa wanamsupport Burna Boy. Wapi Kenya walikuwa wanamsupport Burna Boy, South Africa walikuwa wanamsupport Burna Boy.
Yeah.
Kwa hiyo hicho kitu nacho kinaweza ikachangia kwa namna moja ama nyingine. Kwa sisi wa Tanzania tunaweza tukaona kama je, mbona sisi tulikuwa tuna comment, mbona comment zetu zilikuwa zinajaa sana, lakini je, vipi kuhusu ni viral in general? Wangapi walikuwa wanamsupport Diamond? Kwa hiyo hicho nacho kinaweza ikawa kimechangia. Alafu ukiangalia Burna Boy kama ulivyosema ametoa album ambazo zimeenda sana. Watu wamezikubali sana. Ukiangalia Burna Boy sasa hivi Marekani ni msanii ambaye yani ana hit sana kule. Umeona? Na vipi kuhusu Marekani kucomment kwa Burna Boy? Vipi na hivyo vigezo? Vipi kwenye nchi zingine? Kwa hiyo ukija kurudi sasa na kujiuliza, inaweza ikawa kwamba hicho nacho mojawapo kimechangia Diamond kukosa tuzo.
Na ndio maana mimi siku zote nikasema jamani, jamani, watu hawaangalii hizo komenti zenu na hizo tagi zenu tu.
Ndio, yeah.
Kuna vigezo vingine ambavyo hawa BET wanaviangalia. Haiwezekani wewe mtu haujafanya vizuri, hauna albamu ambayo imeenda sana ndani ya miaka hii miwili mitatu au mmoja, alafu akakupa ile tuzo ya BET Awards.
Yeah. Ndio, ndio. Yeah.
Hapana, kuna vigezo vingine ambavyo wao wanaviangalia kama sawa, hiyo inaweza ikachangia, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo wao wanaviangalia.
Wanaangalia.
Lakini mmoja kati ya kitu ambacho labda nimpongeze Platnumz ameonekana kwamba amekomaa.
Amekomaa sana. Unajua Diamond Platnumz, ijapokuwa watu huwa wanasema kwamba ni mtu ambaye anajitenga na wenzie. Umeona? Lakini ni mtu ambaye ana akili sana. Right, kama angekuwa anafata yani sisi wa Tanzania tunavyotaka, asingefika pale alipo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatumia sana IQ nyingi, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya vitu anavifanya bado stili wa Tanzania bado hawaamini, lakini anakuja anakifanya kile kitu ndio wanasema kumbe Diamond ana kitu fulani. Kwani msanii ambaye kwanza anajiamini, kwa sababu bila kujiamini hivyo vitu huwezi kuvifanya. Kwa hiyo lazima ujiamini kwamba unaweza, ili watu waonyeshe sasa, uwatoe watu kwenye ile hofu ya kushindwa, waweke kwenye kushinda. Sasa hivi Tanzania tunajivunia sana. Sasa hivi tunajivunia Tanzania kuwa na wasanii ambao wanaweza wakasimama na kutetea haki yetu ya mziki. Tumeona Diamond Platnumz kwa hali ya kawaida, unajua Tanzania sisi tumejaa uoga. Umeona tulivyomuona Diamond Platnumz amewafokea Forbes, tukawa tunaona kama Diamond Platnumz anataka kujimwambafai, yeye ana hela sana. Umeona hiyo akili. Kwa hiyo tumepata wasanii ambaye anaweza akasimama kidedea na kuitetea Tanzania. Kwa hiyo mimi naweza nikampongeza sana Diamond Platnumz kwa sababu ni msanii ambaye ameweza kuhendo mikakati mingi, mihimili mingi sana ya Watanzania wenzie kumpinga, lakini still bado anasimama. Yeah.
Watu wanakuambia kwamba Diamond alikuwa anaitaka sana hii tuzo.
Anaitaka na ndivyo ilivyo. Mimi kama msanii lazima nitake tuzo. Tuzo zinaletea heshima. Right, kama Diamond Platnumz angeipata hiyo tuzo, ingemletea heshima. Kwa nini asiitake? Chizi sasa.
Hivi umeonaje, kwa sababu wasanii wakubwa hapa walishindana watatu.
Ndio.
Kama Wizkid alikuwa hana shobo hivi na hii tuzo.
Nimeona na mimi hilo. Wizkid kweli alikuwa hana shobo. Umeona, tuliona alikuwa posti kwa sababu tumeangalia, nimejaribu kuangalia posti zake mbili za mwisho. Aliposti ana promote sana ngoma yake ya Essence. Umeona, nimeona anaposti tu dola alafu anasema I miss Lagos. Umeona? Kwa hiyo yani ni mtu ambaye yani Burna Boy.
Lakini hiyo hata kwa Burna Boy niliiona. Yeah. Yaani katika msanii ambaye nilimuona alikuwa anaonyesha kabisa kama huyu jamaa na usongo nayo ni Platnumz.
Ndio. Ni Platinum. Diamond alikuwa anaonyesha kabisa alikuwa na hamnayo, si ndio? Lakini chengine cha kuangalia sana Diamond Platnumz, tunaweza tukasema kwamba alikuwa na hamnayo kwa sababu umeona, unajua wasanii wa Tanzania wana hasira moja, umeona eh? Na miongoni mwa wasanii wa Tanzania ni Diamond Platnumz. Na mziki wa Tanzania ulikuwa hautambuliki sana sana nchi za nje. Umeona, nikizungumzia nchi za nje, nchi ambazo zimeendelea kimziki kama Marekani, mziki wa Tanzania ulikuwa ingawa tuliona kina AliKiba anaenda kufanya makolabo kule, lakini bado tulikuwa tunasikia tu kolabo, lakini hatuzisikii, lakini ilikuwa bado industry. Kwa hiyo Diamond Platnumz ana hasira ya kupandisha mziki, yani kupandisha mziki wetu uheshimike, na ndio maana tunamuona ana hasira. Ndio maana tunamuona kwamba anaitaka tuzo, kumbe sio, kumbe anataka kuinua industry ya mziki. Na tumeona hivi, huoni kama raha mmeona kwa RAYVANNY kuwa na ile tuzo ya BET. Yaani unaona kabisa kuna kaheshima fulani. Imagine Diamond angekuja na tuzo ya BET, ungeona hiyo heshima, ungeiona hiyo heshima, si ndio? Ndio hicho kitu tunachokitaka Watanzania. Sio kwamba tunamuona mtu fulani anapambana tunaanza kusema anatamana, yani anaitaka sana, kwa sababu anapambana ili aipate, ili muziki wetu uweze kuheshimishwa. Yeah.
Moja kati ya kitu poa sana ambacho Diamond Platnumz alikifanya katika red carpet katika usiku wa tuzo za BET ni kuingia na vazi la Kimasai.
Ndio.
Bwana, ila watu kama hiyo inakuwaga ni moja kati ya issue moja nzuri sana kwa mwanamuziki wa Afrika kwenda kuitangaza utamaduni wako ambao Diamond alifanya jana katika usiku wa tuzo za BET. Vazi la Kimasai lilimkaa kweli kweli. Lakini baada ya Diamond Platnumz kushindwa ama kukosa tuzo ya BET, aliposti picha ambayo ilikuwa ikionyesha ikiwa na Babu Tale, lakini kuna maneno ambayo aliandika chini kuwashukuru watu wote ambao waliomsupport katika tuzo hizo za BET Awards. Diamond Platnumz aliandika maneno haya: Kupitia tuzo hii nimeona ni kiasi gani Watanzania tuna umoja, upendo na kuthamini vya kwetu. Nawashukuru sana kila mmoja wenu kwa upendo mkubwa mlionionyesha. Ni faraja kuona dunia inapotaja nchi zenye wanamuziki bora, Tanzania inatajwa. Ni jambo la kushukuru Mungu na naamini wakati mwingine tutaibeba. Nitafarijika kesho, kesho kutwa msanii mwingine pia akiwa katika jambo la kuwakilisha taifa, tumpe nguvu kama mlivyonipa. Sisi ni Swahili Nation, sisi ni taifa la Waswahili. Bwana Diamond Platnumz huyo aliandika hivyo.
Yeah, ise. Bwana, ukiangalia ni kweli Tanzania tunatajwa. Tunatajwa na sisi sasa hivi. Yaani ni kitu tunajivunia sana. Umeona hivi Kenya yupo?
Alishai kutajwa kwa mwaka huu hamna, lakini Khaligraph Jones ni mtu ambaye alishai kuingia huko.
Yeah. Yeah, ndio. Yeah, lakini ni kitu ambacho tunajivunia sana, umeona, kwa Watanzania. Alafu Diamond ni moja kati ya watu ambao wamefanya vizuri sana. Ukiangalia kuna tuzo nyingi sana, sababu ni Diamond kuzipata. Umeona? Tumeona tuzo ya BET RAYVANNY aliipata, yuko WCB. Hizo ni juhudi za nani? Za Diamond. Tuliona kwa Harmonize Afrima kupata napo ni tuzo ambazo ni kubwa sana. Kwa hiyo Diamond ni msanii ambaye ameheshimisha muziki wetu of course, kwa sababu watu watakuwa wanasema tu bwana hii huyu lake huyu lake, lakini katika reality Diamond ni msanii ambaye anastahili kupewa pongezi sana. Yaani hata
Hii hashtag ambayo anaitumia sasa hivi Diamond ya Swahili Nation unaweza kuizungumziaje? Maana sasa hivi amekuwa anaiweka sana.
Swahili Nation. Bwana, kama anavyosema yeye Swahili Nation kwamba inajumlisha watu wote ambao wanaozungumza Kiswahili, si ndio? Yaani kama ni umoja wa watu ambao wanaozungumza Kiswahili ambao ikiwemo mimi, mtu yoyote yule yani.
Sema mataifa ya watu ambao wanaongea Kiswahili.
Yeah. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri sana anachokifanya Diamond Platnumz kwamba anakitangaza Kiswahili chetu. Kama nilivyokuambia mwanzo, katika vitu ambavyo Diamond amewini kuwa na uzalendo na nchi yake. Ana uzalendo sana na nchi yake. Hicho kitu akijifichi na tunaona wenyewe, si ndio? Na umeona sasa hivi kavaa Kimasai. Alafu nyimbo zake nyingi sana anatumia Kiswahili. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko tayari kutangaza nchi yake. Kwa hiyo Diamond Platnumz hata kama kakosa tuzo, lakini ana vitu fulani ambavyo ametufanya Watanzania tujifunze pia. Umeona vitu vingi sana tumejifunza kwa Diamond Platnumz. Right, kama akatokea mtu mwingine mwenye moyo na morality kama Diamond Platnumz angefika mbali sana. Kwanza chengine ambacho mimi naweza nikampongeza Diamond, ana ile self motivation. Yaani anaweza akajimotivate mwenyewe. Hata kama watu wanaongea hivi, lakini yeye mwenyewe ndani yake tayari anaona kabisa kuna kitu anaweza kukifanya. Kwa hiyo hata kuandika ujumbe huu hapa, ameandika ujumbe mzuri sana. Yaani unamuona kabisa ni msanii ambaye ana IQ kubwa, ana IQ kubwa, umeona, kwa sababu msanii,
Anakuambia hata wasanii wengine wakienda tuwasupport kama ilivyo ni support mimi.
umeona? Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kizuri. Kwa hiyo niliona hiki kitu hata kwa wasanii wengine wakubwa, umeona, kuleta support kubwa kwenye industry ya mziki. Tumeona sana nje huko, lakini sasa hivi Diamond Platnumz na hivyo hivyo analeta support kubwa sana sasa hivi kwa wasanii wenzie. Kwa hiyo labda tutegemee mwakani tunaweza kuwa na wasanii wengi tu ambao wana Harmonize, Alikiba, tunaweza tukamuona pale, kwa sababu sasa hivi unajua wasanii wa Tanzania wengi wana album.
Kumuona pale Harmonize, Vanny Boy.
Umeona, na kitu ambacho kinamtambulisha msanii ni album. Kwa hiyo ukiwa na album hafu ikaiti sana, lazima uwe kwenye tuzo hizi kubwa kubwa. Umeona? Kwa hiyo labda tutegemee mwakani kwa hapa Tanzania kunaweza kukaa kuna wasanii wengi sana ambao wanatuwakilisha kwenye tuzo kubwa za Grammy, BET, Universal. Kwa hiyo tutegemee hilo, kwa sababu tumeona sasa hivi Watanzania wanajituma sana. Sanaa ya Tanzania sasa hivi inazidi kukua. Tunaona wasanii wengi sana wanatangaza kutoa album, maana walikuwa wanaogopa Si ndio? Wasanii walikuwa wanaogopa kutoa album, lakini sasa wanaogopana, wanaogopa itaenda kweli nikiitoa sijui nini nitatumia gharama afu isiende. Kwa hiyo sasa hivi tumeona wanaamka. Wanaamka sasa hivi. Kwa hiyo tutegemee mwakani tunaweza tukawa na wasanii wengi sana ambao wanatuwakilisha
BET Awards na tuzo mbalimbali.
ya na tuzo mbalimbali.
Bwana, huo ndio mchongo mzima ambao tumekuletea baada ya jana tuzo za BET Awards kufanyika na Burna Boy kuibuka na tuzo hiyo ambayo ameipata jana. Sasa kitu kikubwa ni kwamba unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na mwanamuziki Diamond Platnumz kukosa tuzo, lakini kama ameonekana ni mtu ambaye ana ujasiri mkubwa na kwamba amewapongeza Watanzania wote ambao wamemsapoti, kama kwa kipindi hichi ambacho tumeona mastaa mbalimbali wakiwa wamemsapoti Diamond Platnumz baada ya kuwa yeye ndo mwakilishi pekee kutoka Tanzania lakini pia Afrika Mashariki kuingia katika kinyang'anyiro hicho cha tuzo kubwa za BET Awards mwaka 2021. Sasa kitu kikubwa ni kwamba acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi, lakini usisahau kubonyeza alama subscribe kwa update zaidi. Tu follow Instagram TOPLEVELTZ. Mimi nijue kwa jina moja tu la Ngovi TZ, lakini mwenzangu huyo ni Ndoleli TZ. Asante.